Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali za kimataifa. Mashariki ya Kati, mzozo kati ya Israel na Iran, uwezekano wa vita vya pande zote mbili ukizidi kuongezeka. Kiongozi mkuu wa Iran AYATOLLAH Ali KHAMENEI ametoa onyo kwa Marekani na Israel. Kubwa zaidi, ametoa onyo kwa Israel na mshirika wake wa karibu Marekani kwa ukatili ambao wanazidi kuufanya. Iran inajiandaa kushambulia Israel hivi karibuni, na onyo la majibu ya kuponda ya Khamenei yanadokeza juu ya vita kamili. Kiongozi mkuu wa Iran AYATOLLAH KHAMENEI ametoa onyo kali kwa Israel na Marekani na kuzusha hofu ya kutokea kwa vita kamili kati ya Iran na Israel, huku kukiwa na tishio la vita vya pande zote Iran na Israel. Kiongozi mkuu wa Iran AYATOLLAH Ali KHAMENEI ametoa onyo la kutisha kwa Israel na mshirika wake wa hali ya hewa Marekani na kuapa kwamba nchi hizi zitapata jibu kali kwa vitendo vyao dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu, yaani vitendo vyao vya kikatili dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Kiongozi huyo wa mapinduzi ya Kiislamu AYATOLLAH Sayyid Ali KHAMENEI amezionya Marekani na Israel kwamba bila shaka zitapata jibu kali kutokana na ukatili wao. Maadui Marekani na utawala wa Kizayuni wanapaswa kujua kwamba kwa hakika watapata jibu la kuvunja meno kwa kile wanachofanya dhidi ya Iran na mbele ya mukawama, amesema katika mkutano na wanafunzi siku ya Jumamosi. Maafisa wa Iran wameahidi kulipiza kisasi kitendo cha Israel cha uvamizi dhidi ya miji miwili ya mpakani mwa Iran, Ilam na Khuzestan, pamoja na Tehran ya kati mapema tarehe 26 mwezi Oktoba. Hili si suala la kulipiza kisasi tu, bali ni hatua ya kimantiki, mtazamo unaoendana na dini, maadili na sheria na kwa mujibu wa kanuni za kimataifa, AYATOLLAH KHAMENEI amesema. Kiongozi mwadhamu aliyesema hayo wakati wa hafla ya kuadhimisha ubalozi wa Marekani kutwaliwa na wanafunzi wa Iran tarehe 4 Novemba mwaka 1979, ambayo inajulikana kama siku ya kitaifa ya mapambano dhidi ya kiburi ulimwenguni. Kwa hakika tunafanya kila linalohitajika kulitayarisha taifa la Iran kusimama dhidi ya kiburi, iwe kwa utayari wa kijeshi, silaha au vitendo vya kisiasa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maafisa wetu wanahusika katika hili, kiongozi huyo alisema. Harakati ya jumla ya watu wa Iran na maafisa wa nchi, alisema, bila shaka na kwa haki inalenga kukabiliana na kiburi cha kimataifa cha chombo cha jinai ambacho kinatawala utaratibu wa dunia wa leo. Uwe na hakika hakutakuwa na uzembe katika swala hili. Watu wa Iran na maafisa wa nchi hawatasita au kupuuza mkondo huu, uwe na uhakika. Vilevile aliashiria kunyakuliwa kwa ubalozi wa Marekani akisema haikuwa tu eneo la shughuli za kidiplomasia na kijasusi, bali ni makao makuu ya njama za kuharibu mapinduzi ya Kiislamu. Wanafunzi wa Iran walichukua ubalozi wa Tehran unaojulikana pia nchini Iran kama shingo la ujasusi chini ya mwaka mmoja baada ya mapinduzi ya Kiislamu kuangusha utawala wa kidikteta wa Pahlavi unaoungwa mkono na Marekani mwaka 1979. Kila mwaka ifikapo tarehe 13 mwezi wa Aban wa Iran, taifa la Iran hususan wanafunzi huadhimisha tukio hilo kwa kufanya maandamano kote nchini, wakitoa wito kwa Waislamu wote na mataifa yanayofuata uhuru kupinga dhidi ya madora ya kiburi na kutokubali kushindwa uonevu wao. Kwa taifa la Iran, ikihamasishwa na mafundisho ya Kiislamu, kusimama dhidi ya ukandamizaji ni wajibu. Kukabiliana na kiburi ni wajibu. Kiburi kinaaminisha utawala kamili wa kiuchumi, kijeshi na kiutamaduni na udhalilishaji wa mataifa, AYATOLLAH KHAMENEI alibainisha. Ameongeza kuwa wananchi wa Iran wamefedheheshwa kwa miaka mingi na kwa hivyo bila shaka wataendelea na mapambano yao dhidi ya kiburi cha kimataifa. AYATOLLAH KHAMENEI amesisitiza kuwa harakati za kimantiki, busara na kimantiki za taifa la Iran zinazofungamana na misingi ya kibinadamu, Kiislamu na kimataifa katika kukabiliana na kiburi ni lazima ziendelee.
Kuendelea kwa njia ya taifa la Iran katika kukabiliana na kiburi kunahitaji maarifa, mawazo, teknolojia na ramani ya barabara, kiongozi mwadhamu alisema. AYATOLLAH KHAMENEI vile vile amegusia uadui wa muda mrefu wa Marekani dhidi ya taifa la Iran na kusema juhudi za wanahistoria wanaopotosha ukweli ni kudai kwamba mgogoro kati ya Marekani na Iran ulianza tarehe 4 Novemba mwaka 1979. Huu ni uongo. Wamarekani walipambana na taifa la Iran tangu mwanzoni mwa mapinduzi hata miaka ya nyuma, wakifanya kila wawezalo dhidi ya taifa la Iran. Ushiriki na juhudi za Marekani nchini Iran zilikuwa nyingi hata kabla ya Agosti 19 mwaka 1953, alisema, akimaanisha mapinduzi yaliyoratibiwa na CIA nchini Iran ambayo yalipindua serikali iliyochaguliwa kidemokrasia ya Dr. Mohammad Mossadegh. Hata hivyo, ushahidi wa wazi zaidi ulikuwa Agosti 19. Serikali ya kitaifa maarufu ilikuwa madarakani nchini Iran, lakini Wamarekani waliingia kwenye uwanja huo wakisaliti imani ya serikali ambayo ilikuwa iliwaamini bila kujua. Walipindua serikali hiyo na kuanzisha utawala dhalimu wa Shah. Kwa miaka mingi taifa la Iran lilipitia uadui wa Marekani moja kwa moja. Amesema Wamarekani walifanya mapinduzi nchini Iran, wakaanzisha Savak katika miaka ya 1950 na kuanzisha kituo cha mateso na shinikizo kwa wapiganaji na wapigania uhuru. Hivyo vijana wengi, watu waaminifu, ni wapenda uhuru ama waliuawa, kukatwa viungo vyao na kuteswa na maajenti wa uhalifu wa Savak, kinachojulikana kama wakala wa kijasusi wa Shah, aliongeza. Savak ilianzishwa mwaka 1957 kwa usaidizi wa CIA ya Marekani na Mossad ya Israel. Shirika hilo lilipewa mamlaka mbali ya kutumia mateso dhidi ya wale walioonyesha upinzani dhidi ya utawala wa Pahlavi unaoungwa mkono na nchi za Magharibi. Ni kiongozi Ayatollah Ali Khamenei akizungumza Iran kuweza kufanya mashambulizi na itakuwa ni kwa Israel pamoja na mshirika wake wa karibu Marekani wategemee kupata jibu kali zaidi. Mashambulizi yoyote zaidi kutoka kwa pande zote mbili yanaweza kukumba eneo la Mashariki ya Kati ambalo tayari limeanza kukabili vita vya Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza na uvamizi wa ardhini wa Israel nchini Lebanon na kuwa mzozo mkubwa zaidi wa kikanda kabla ya uchaguzi wa urais wa Marekani Jumanne hii. Maadui, iwe ni utawala wa Kizayuni au Marekani, bila shaka watapata jibu kali kwa wanachokifanya kwa Iran na taifa la Iran kwa upande wa mukawama, Khamenei alisema katika video hiyo iliyotolewa na vyombo vya habari vya serikali ya Iran. Siku za hivi karibuni, meli ya kubeba ndege ya USS Abraham Lincoln kuna uwezekano iko katika bahari ya Uarabuni, huku katibu wa waandishi wa habari wa Pentagon Meja Jenerali Pat Ryder alisema Ijumaa kuwa waangamizi zaidi, vikosi wa wapiganaji, meli za mafuta na walipuaji wa masafa marefu wa B-52 watakuja katika eneo hilo kuzuia Iran na washirika wake wapiganaji. Mapema Jumapili, kamandi kuu ya jeshi la Amerika ilisema ndege za B-52 kutoka mrengo wa tano wa bomu la Minot Air Force Base ziliwasili Mashariki ya Kati bila kufafanua. Khamenei mwenye umri wa miaka 85 alikuwa na mtazamo wa tahadhari zaidi katika matamshi ya awali, akisema maafisa watapima jibu la Iran na kwamba mashambulizi ya Israel hayapaswi kutiliwa chumvi wala kupunguzwa. Iran imefanya mashambulizi mawili makubwa ya moja kwa moja dhidi ya Israel mwezi wa 4 na mwezi wa 10, lakini juhudi za Iran kupunguza shambulio la Israel zilizofika, huku picha za satelaiti zilizoshambuliwa na The Associated Press zilionyesha uharibifu wa vituo vya kijeshi karibu na Tehran vinavyohusishwa na mpango wa makombora ya ballistic ya nchi hiyo na pia katika kituo cha walinzi wa mapinduzi kinachotumiwa katika kurusha satelaiti. Washirika wa Iran ambao wanaitwa Axis of Resistance na Tehran pia Wameumizwa vikali na mashambulizi yanayoendelea ya Israel, hususan huko dhidi ya Hezbollah ya Lebanon na Hamas katika ukanda wa Gaza. Iran kwa muda mrefu imekuwa ikitumia makundi hayo kama njia isiyolingana kushambulia Israel na kama ngao dhidi ya mashambulizi ya moja kwa moja. Baadhi ya wachambuzi wanaamini kuwa makundi hayo yanataka Iran ifanye zaidi ili kuyaunga mkono kijeshi. Iran hata hivyo imekuwa ikishughulika na matatizo yake nyumbani huku uchumi wake ukitatizika chini ya uzito wa vikwazo vya kimataifa na imekuwa ikikabiliwa na miaka mingi ya maandamano mengi. Baada ya hotuba ya Khamenei, riali ya Iran ilishuka hadi 691,500 dhidi ya dola, karibu na kiwango cha chini kabisa ilikuwa rial 32,000 kwa dola, wakati Iran ilifikia makubaliano yake ya nyuklia ya mwaka 2015 na mataifa yenye nguvu duniani. Hii ni taarifa kubwa mno, tusubirie kuona, na wengi wanaamini kabisa kwamba kabla ya uchaguzi wa Marekani basi Iran itafanya shambulio kubwa dhidi ya Israel pamoja na mshirika wake wa karibu Marekani. Onyo hilo la kiongozi mwadhamu limekuja siku moja tu baada ya kuripotiwa kutoa amri za kuandamana kwa maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la Iran na kuwaamuru kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel kujibu mashambulizi ya anga ya taifa hilo ya Kiyahudi ya tarehe 26 Oktoba dhidi ya Iran. Hasa agizo la Khamenei lilikuja baada ya ujumbe wa siri wa jeshi la Iran siku moja baada ya taswira kuibuka zikionyesha kuwa Jamhuri ya Kiislamu inajiandaa kwa vita. "Tutaonana hivi karibuni," jeshi la Iran liliandika kwa Kiebrania kwenye mpini wake rasmi wa mtandao wa X zamani ambao ulikuwa unajulikana kama Twitter. Hapo awali, kufuatia mashambulio ya usahihi ya Israel kwenye maeneo ya jeshi la Iran, Tehran ilitaja mashambulio hayo kama vitendo vya uchokozi na ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa, huku ikisisitiza kuwa taifa la Kiislamu litakuwa na haki ya kulipiza kisasi. Katika taarifa, mawaziri wa mambo ya nje wa Iran walilaani mashambulizi ya Israel kwa maneno makali zaidi, wakidai kuwa ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa, hasa kanuni inayokataza vitisho au matumizi ya nguvu dhidi ya eneo hilo, uadilifu na uhuru wa kitaifa na nchi. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi maoni yako ni muhimu katika habari zetu mbalimbali ambazo tunakuhabarisha. Habari ni nyingi, matukio ni mengi, kubwa zaidi hakikisha kwamba una subscribe na unazidi kukaa karibu nasi kila wakati ili uendelee kuhabarika zaidi.